Sababu ya kelele na sauti ambazo zinakuwa zinamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha lazima ujifunze kumsifu Bwana. Katika sifa hiyo hiyo unaweza ukafungua milango. Nikwambie kitu cha mwisho. Umewahi kuwa katika hali ya majonzi makubwa sana? Yaani fikiria, ukitaka kwenda mbele za Bwana husikii neno lolote la kuomba, husikii kabisa. Yaani ukienda mbele za Bwana wewe moyoni ni kulia tu, ni kulia tu, wala ukitaka uombe unashindwa, kwa sababu ya uzito wa jambo, kwa sababu ya mateso unayokutana nayo. Nakwambia utajaribu kumtafuta Bwana, lakini mwisho wako unajikuta unayawaza yale yanayohusibu moyo wako. Ukienda mbele za Bwana umefumba na macho, uwe peke yako, uwe na watu wenzako wanakutia katika maombi, wewe unajikuta kwamba unaanza kulitafakari tatizo ulilo nalo. Cha kufanya, anza kumwabudu Bwana. Cha kufanya, anza kumwimbia Bwana. Utasikia Mungu anaanza kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia Mungu anaanza kuachilia neema ya ajabu. Utasikia uzito unaanza kuisha. Nakwambia uzito huo huwezi ukauondoa kwa maombi, kwa kufikiria unaombaje, unaliaje. Unajisikia moyoni mwako umwambie Bwana ya kwamba Mungu ni wewe. Utaanza kusema ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana. Unakuwa unamwazimisha Mungu, unasema ni wewe Bwana, maana adui walioko mbele yako ni wazito kuliko wewe, na wewe hata ukijipanga huwezi ukapambana nao. Unawaona wamejaa, unawaona wamezidi, pande zote wameinuka. Kama mfalme Yehoshafati akaambiwa huwezi ukapigana nao, huwezi ukapambana nao, isipokuwa wewe tafuta namna ya kwenda kusimama na kuimba tu. Wewe niimbie, halafu utaona mimi ninachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumia namna hiyo unapokuwa katika shida, tumia namna hiyo unapoona magonjwa yamezidi, tumia namna hiyo unapoona uzito umetawala, unatamani kuomba lakini unashindwa. Usigairi kuomba ukasema ngoja nilale. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, umwombe Bwana. Chukua nafasi, umwimbie Bwana, mwambie Mungu wewe ni Bwana unayeweza kutawala. Biblia inasema wakati wa utawala wa Gideoni, Bwana alimwambia nitaenda kupigana na hao wanaoinuka juu yako na watu 300 peke yake. Sitaki watu 20,000, sitaki watu 10,000, nataka 200 peke yake, maana hao ndio wataonyesha ukuu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sifa. Mungu hataki maneno mengi, anataka sifa. Katika sifa anakuona mwanangu una shida hii, katika sifa anakuona mwanangu unataka uchumi, katika sifa mwanangu, Biblia Bwana anakuona, anasema mwanangu unataka upone, mwanangu unataka nikushindie adui, mwanangu unataka nikunyanyue, mwanangu unataka nikuvushe hapa nikupandishe mbele, unataka korona isifike nyumbani kwako. Najua unakosa namna ya kuomba kwa sababu umeomba sana, maneno yamekuishia. Rudi mbele za Bwana, mwambie Mungu kwamba Baba, ninataka.